Ya Yanga ina viashiria vya rushwa dhidi ya Tabora. Si amelalamika, kuna messages, sijui text zimekamatwa, sijui wachezaji wanatumiwa miamala. Hivyo ndio viashiria vya rushwa, na hapo inatakiwa itoke tamko kutoka bodi ya ligi, hii airishwe mchezo, sababu za wazi. Yani mheshimiwa mkuu wa mkoa kitaifa ana ngazi ya kumwakilisha rais kwenye mkoa wake. Hilo ni jambo kubwa sana, very sensitive. Huo ndo uwiano uliokuwa na uongea, sio tu akihofia Simba au Yanga ndo vitu vichukuliwe kwenye kanuni.
Kwa hiyo mchezo wa Tabora na Yanga ilibidi ukairishwe.
Kuna viashiria vya rushwa mheshimiwa, yani mkuu wa mkoa ana mamlaka, ana ngazi na sauti na tiketi na eneo la kusema na meno ya mamlaka ya kamati ya ulinzi na usalama kwenye mkoa wake. Hali ya ulinzi na usalama inaonyesha mchezo wa Tabora United dhidi ya Yanga una viashiria vya nini? Vya rushwa, accordingly to RC. Umeelewa vizuri hapo eh? Hapo vipi bodi ya ligi? Tuendelee na mechi au tusimamishe? Sasa hizi mambo mjue mnadili na watu ambao wana exposure, experience, utayari wa kufuatilia, kuupenda huu mchezo kuliko kunaonekana mechi ya Yanga ina viashiria vya rushwa dhidi ya Tabora. Si amelalamika, kuna messages.
Mimi nimekuja kwa lengo moja tu. Inawezekana yapo matatizo ya hapa na pale, lakini nilichokuja mimi ni kuwatia morali, ni kuwapa moyo. Mara nyingi huwa nasema kwamba hichi wewe ndicho kibarua chako, na mtu asikuchezee kwenye kazi yako. Sasa hivi Tabora United, nyinyi wenyewe mnajua, humu tulitoa wachezaji wawili watatu hivi kwenda kwenye timu ya taifa, wakina Chikola, lakini mngekuwa mnakuwa 10 wangapi, hakuna mtu anayeweza kuwaza kuhusu nyie. Lakini sasa hivi kila mmoja anawaza kuhusu nyie. Kazeni, inawezekana yanayokuja ni mazuri zaidi. Wapo wanaodanganya, najua wengine wanatisha meseji, achaneni nazo. Na hata mtu akikupa hela wala hata usiwe na mashaka, wewe chukua, alafu fanya kazi yako. Lakini nimekuja kuambieni, mimi nakuja kuwapa ahadi ya kesho kutwa. Siku ile niliwaambia mkifunga Simba nitawapa milioni 50. Sivyo nilivyosema? Lakini haikuwa riziki. Sasa ile milioni 50 sijawahi kuitumia, mimi niliacha makusudi. Niliacha makusudi kwa sababu nilikuwa najua Yanga watakuja na kihelehele, na wameanza kuingia tangu jana. Kwa ile milioni 50 ipo, na nitaongezea katika ile, nitaongezea milioni 10. Kwa na mimi nitakuja kuangalia mpira tarehe 2 nikiwa na milioni 60 mezani kwa ajili yenu nyinyi. Nitaitoa kwenu. Kwa vyovyote itakavyokuwa, nyinyi kapambaneni. Hayo mengine achaneni nayo, ya kwangu huwa ni hayo, sina maneno mengi.
Bwana vipi?
Nimekuja nilikuwa sijajua kama ni Yanga au ni akina nani, lakini wameshinda.
Kama kawaida.
Nimeimarika vizuri. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hilo ndilo nilokuja viongozi, mimi niwashukuru, nikasema ngoja nije niwaambie vijana wangu. Mimi kiukweli mnanifurahisha sana. Na kufurahia sana bwana Captain, mnafanya kazi nzuri, Chikolo mnafanya kazi nzuri, majority wote mnafanya kazi nzuri sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Nyinyi kachezeni mpira na kila mmoja kesho, taifa zima linaangalia nyinyi kesho kutwa, na hapo ndio wakati wako na wewe wa kujidai. Mimi ikitokea nikapata forum nchi nzima inanitazama na kuwa mnene na udogo wangu, kazi yangu naitendea haki. Sasa na wewe katende haki, kaitendee haki. Haya mengine haya mtaani nyie yasiwababaishe, tutapambana nayo sisi. Na mimi nipo hapa na afya njema kabisa, nitapambana nayo kweli kweli. Na kuanzia leo, kuanzia usiku wa leo mpaka tarehe 2, nyinyi mtaona kitakachotokea. Yeyote atakayewasogelea na kuwachezea atakiona cha moto. Nyinyi jiandaeni physically, niwaambie kwamba fanyeni mazoezi, kuleni vizuri, laleni basi. Mengine hayo tuachieni, usipambane na mtu. Tunaelewa? Messages zinakuja nyingi kwenu, achana nazo. Haikurushi.
Hela wewe mtu wewe chukua. Sawa. Lakini tuunge mkono vijana wetu wa Tabora United, ni vijana wetu na ni timu yetu ya nyumbani. Tunaelea sisi wenyewe. Lakini waombe pia na mashabiki wengine kutoka viunga vyote vya mkoa wa Tabora na wilaya zote wajitokeze wajaze uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuwaunga vijana wetu mkono. Tuwashangilie kwa nguvu zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na mimi nimesema, yani nyinyi chezeni. Chezeni kufa na kupona. Nchi yote, wapenzi wote, mkoa wote unawatazama nyinyi kesho kutwa. Yanga sio kitu. Kama mliweza kuipiga 3-0, kwa nini muogope? Au kwa nini watu watishe? Na kuna mtu mmoja nimeona clip moja hivi anawatisha. Nafikiri alikuwa anatisha mmoja kati ya kamati yenu ya ufundi. Mwambieni yule mzee asiogope. Mimi nimerudi hapa, nipo na nguvu tele. Hakuna mtu wa kumfanya chochote. Anamwambia atamkamata hata akiwa Tabora. Aje. Na bahati mbaya sijamfahamu ni nani. Kwa hiyo msiwe na mashaka. Yule mzee kama ana kazi yake kwenye kamati ya ufundi aendelee tena mchana kweupe, asiogope mtu. Na nyinyi wachezaji hata msihofu, msiogope mtu. Wananchi wa mkoa wa Tabora ni waombe, karibuni. Ingieni uwanjani mshangilie timu yetu. Tuwaunge mkono vijana wetu. Vijana wana ari, vijana wadogo kabisa. Na kila siku nawaambia hii ndio ajira yenu. Itendeni haki. Na baada ya hapa nyinyi mtaona matokeo mazuri kwenda mbele.